Ayo, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Kama kawaida yetu, kama kawa, sisi lazima tukufikishie hizi taarifa wewe kama mfuatiliaji, kama mfuasi wa Jado Trend. Taarifa ambayo ina trend sasa hivi ni kuhusu wananchi pale Jangwani. Tunaamini siku ya kesho ni siku ambayo ni ya Yanga Day, siku ambayo wanaenda kufurahia wananchi kama wananchi, ni siku ambayo wanaenda kutambulisha rasmi wachezaji ambao waliwasajili na wachezaji ambao bado hawajatambulishwa. Najua hatujawekwa wazi kwenye vitu vingi sana, lakini sasa kuna vitu ambavyo vinaendelea chini chini vimewekwa wazi. Najua tumekuwa na vita kubwa sana ya kumwania mchezaji mmoja ambaye ni Feisal Abdalla, mchezaji ambaye anatusumbua sana hapa Bongo, mchezaji ambaye kumekuwa na tetesi nyingi sana za kwamba mara yupo Azam, mara yupo Simba, mara yupo Yanga, lakini sisi kama wananchi tunajua klabu yetu sisi ni GSM, kwa sisi hatuna baya, sisi lazima tufanye jambo letu. Tunasemaga kwamba wananchi tuna jambo letu, mambo yetu ndo haya. Timu ya wapinzani wetu imegeuka kuwa ombaomba, yani imeamua kujichangisha michango kama kamati ya umati. Wameamua kufanya mchango ili wamnunue mchezaji. Yani ni jambo ambalo linachekesha kidogo, lakini hatuna namna kwa sababu ndio hivyo. Wenzetu wamegeuka kuwa maskini, wameamua kuanza kufanya omba omba. Kwa mpaka sasa hivi Simba mtaani sasa hivi, siku hii ambayo tunazungumza leo ni kwamba wapo mtaani sasa hivi wanakusanya vichenchi nyumba hadi nyumba, wanatafuta hela kumnunua Feisal Abdalla. Hatujui shida ni nini, au hawana hela au vipi, lakini hayo sio mapenzi ya ligi. Kuna watu ambao hawajiwezi. Sasa tunapoelekea wataanza hadi kuchangisha kwamba ukitaka kuishabikia Simba uchangie kiasi fulani wanapoelekea, kwa sababu kama sasa hivi hela tu ya kumnunua mchezaji wameshindwa. Je, kuna haja gani ya kuwa na mabosi? Kuna haja gani ya kuwa na matajiri? Sasa kama wenyewe ndo wameamua kuanza kujichangisha hela ya kununua wachezaji. Sasa ni jambo ambalo linachekesha na jambo ambalo kweli linafurahisha kwa upande wetu sisi kama wapinzani. Sasa sisi tumeamua kuweka wazi kwamba siku ya kesho ambayo ni Yanga Day, wananchi tunaenda kufurahia. Sisi kama wananchi tunaenda kufurahi. Ni jambo ambalo tunaenda kutambulisha mchezaji ambaye tumemwania kwa siku nyingi sana hapa karibuni. Tumefanya vitu vingi sana ili tumpate mchezaji, lakini kwa heshima ya tajiri wetu hakuwa na mambo mengi sana. Maneno ambayo amezungumza asemaje Ally Kamwe kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa havijakaa sawa, japokuwa tena kuna taarifa ambazo kwa wananchi zinasikitisha kidogo au zinafurahisha, si hatujui, lakini wewe kama mfuatiliaji nadhani hizo taarifa umeshazipata kwamba Yanga rasmi sasa hii tarehe 8 ambayo tunazungumza sasa hivi muda huu wametangaza FIFA rasmi kwamba Yanga imefungiwa kusajili wachezaji mpaka ipite miaka 3 ndo anaruhusiwa kusajili tena. Kwa sasa ni kitu ambacho kwa wananchi kinahuzunisha, hatujui shida nini, lakini bado tunaaminishwa kwamba lazima tutasajili, lakini tujui hayo ni maneno ya wasemaji. Ni lazima kwamba kesho tunaenda kutambulishwa Feisal Abdalla ambaye tulimsubiria, au ndo bado tunaendelea kuzinguliwa hivyo hivyo. Lakini sasa make sure kwamba umesubscribe ili maneno yote, taarifa zote zikitoka zikufikie wewe kama mfuasi wa Jado Trend, wewe kama mshabiki wa Jado Trend. Tutahakikisha mambo yote yanakufikia kwa wakati mwafaka. Sisi Jado Trend tutahakikisha kila jambo ambalo linatoka linakufikia wewe kama mfuatiliaji wa Jado Trend na mfuasi. Ally Kamwe amezungumza kwamba hizo ni tetesi au ni uvumishi tu wa kimaadili, lakini sasa sisi kama Jado Trend lazima tukupenyezeza chini chini kwamba za chini ya carpet kwamba ya Yanga kesho naenda kutambulisha mchezaji ambaye ni Feisal Abdalla rasmi, lakini licha ya maneno yote ambayo amezungumza, lakini Yanga inaenda kumsajili Feisal Abdalla. Kwa sasa tunaenda tu kujiandaa kwamba tunaenda kumpokea mchezaji wetu, tunaenda kufurahia mambo yetu kwa ajili ya siku ya Yanga Day.
Kwa ni vitu ambavyo tunaenda kuvipokea, tuna vitu ambavyo tumejiandaa kuvipokea sisi kama wananchi na sisi kama Yanga, japokuwa kuna vivumishi ambavyo vimevitoa kwamba si kuna mambo ambayo